Za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la kesi za madai ya talaka, ndoa kuvunjika na wajane na yatima kunyang'anywa mali zilizoachwa na wenza au wazazi wao kinyume na mafundisho ya dini zetu. Na kutokana na migogoro hiyo, familia nyingi zimeathirika na kuwaacha akina mama na watoto wakiteseka mno. Mmomonyoko wa maadili tunaoshuhudia leo kwa sehemu kubwa unachangiwa na malezi mabaya. Na Baba Askofu Mkuu umesema vizuri kabisa. Lakini pia kuvunjika kwa taasisi ya ndoa na matumizi holela ya mitandao ya kijamii. Ni mpango wa Mungu kwamba watoto walelewe na kufundishwa maadili katika familia. Nawaomba sana viongozi wetu wa dini muendelee kutusaidia sisi waumini wenu kumaliza migogoro, hasa migogoro ya ndoa na mirathi, na mtusaidie kufanya hivyo kwa amani na utii kwa Mungu. Ninawasihi wapendwa waumini wa KKKT na Watanzania wote kuzingatia miongozo tunayopewa na viongozi wetu wa dini ili kuepuka madhara makubwa yanayotokana na kuporomoka kwa maadili. Tunawaombea ninyi mliowekwa wakfu. Yesu mwenyewe akawe tegemeo na nguvu yenu kwa sala zenu na kufunga, mkisindikizwa na sala za sisi waumini wenu katika kazi yenu ya kichungaji wa mbuzi na kondoo, lakini pia kati ya mbwa mwitu. Nyumba na roho zenu ziwe makao ya Roho Mtakatifu. Msichoke kuwafundisha waamini na Watanzania neno na sheria ya Mungu kwa ujasiri. Na waomba mkawe sauti ya wanyonge, mkifundisha maadili mema, mkikemea unyanyasaji hasa dhidi ya wanawake na watoto, mkisisitiza waumini na Watanzania. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa, kama ulivyofanya, lakini pia Baba Askofu mpya wa Dayosisi ya Dodoma, kuhimiza Watanzania kufanya kazi, kuepuka kupata mali kwa njia zisizo halali za ujanja ujanja tu, kukemea ubadhirifu na rushwa, kuhimiza uzalendo kwa taifa letu, utu wema na kutunza mazingira ya nchi. Fundisheni yaliyo kweli, msipotoshe wala kupindisha neno la Mungu.
Tuungane sote katika kuimarisha malezi bora. Wakati fulani nilisema inawezekana sasa hivi tunacheza na matokeo ya kuto kuzingatia malezi bora, kuwalea watoto katika njia iwafaayo. Sasa matunda yake yanaanza kuonekana. Mmoja akanieleza katika vyuo vyetu vikuu hali sio nzuri. Hali sio nzuri. Kuna wazazi wanaotufikia sisi viongozi wa dini wanalia, hatujui nini kimetokea. Kijana wetu amebadilika, binti yetu amebadilika, tusaidieni. Tunahitaji kuomba sana. Nimesema tena, kukemea, kukataa, lakini pale panapostahili kutoa ushauri na saa kwa wale ambao tayari wamekumbwa na hali hii. Wako vijana wanateseka na hawajui watokeje. Ndugu zangu, tusiache mafundisho na imani sahihi. Hapa mimi najua ndio chanzo cha kuporomoka. Watu wanasema dunia ikimwacha Mungu, dunia inaanza kulewalewa na kuwayawaya kama mlevi. Ndio hali tunayoiona katika dunia ya leo. Mafundisho sahihi ya imani, imani kweli ndani ya Mungu aliye hai.
Mpendwa Askofu Christian Rehema Ndossa, pokea fimbo hii ya uaskofu, alama ya mchungaji mwema anayefia kondoo wake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda sasa ukalilishe, ukalichunge na kulilinda kundi la Bwana. Nenda ukawategemeze walio dhaifu. Amen.
Makamu wa Rais, hii zawadi imeandaliwa na wana Dayosisi ya Dodoma. Tunakuomba utusaidie kuifikishia.
Nitaifikisha kwa uaminifu.
Amina. Asante sana. Hawa ndio wana Lupembe.
Asante sana.
Karibu sana. Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.